Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu kwa sababu tunaocheza wote ni timu kubwa, lakini pia nichukue nafasi hii kumwambia Kayoko ndo mshindi.
Kivipi Kayoko ni mshindi wakati Yanga ndo ameshinda leo?
Wewe jua tu Kayoko ndo mshindi kaka.
Kwa nini? Toa sababu za Kayoko kwa mshindi.
Mtu anakatwa ndani ya D, anakataa penalty ya wazi. Tumefunga goli wanatufutia. Sio wenyewe tulitoka kimchezo, sisi ni binadamu. Tulitoka kimchezo, mentally hatukuwa hapo. Na ndio maana hata Yanga wamekuja kutufunga dakika 87. Wamechukua advantage, tushatolewa kwenye mchezo wakatufunga. Kwa nini hawakutufunga kipindi cha kwanza? Tumechoka. Basi kama vipi walete hata marefa wa Rwanda, waende hata nchi za nje wawalipe.
Hapo walete hapo, lazima
Hizi hela wanatumia kuwalipa marefa, wawalipe hao wengine. Tumechoka, kila siku tunaumizwa sisi. Tushaangusha pointi 5. Ligi bado, tunajua ligi bado, lakini bado ni ngumu kwa sababu mpaka sasa hivi tunasema ukweli, GSM anadhamini timu 7. Ni kigumu sana Yanga kupoteza point.
saba na nini, ni vigumu sana Simba kushinda mechi.
Ni kigumu sana Yanga kupoteza point, lakini
Kwa nini na Simba GSM anaidhamini?
sina dhamini na Mo.
Lakini mechi ya 4 mfululizo mnapoteza.
Ndio maana nakwambia kakangu, leo ukiangalia statistics za Simba tumecheza vizuri sana. Ndio maana nikasemaje, kwa nafasi hii
Hata kocha leo hamlaumu, hakuna anayelaumiwa.
hata hatujacheza vibaya kakangu. Hatujacheza vibaya.
Kwa hiki kinachoendelea sasa, mnahisi ubingwa mliopoteza misimu mitatu mfululizo mtauchukua?
Tutauchukua.
Kivipi?
Tutauchukua.
Mshaanza kelele mapema.
Yaani kaka, wanavyozidi kutufanyia figisu ndio tunazidi kuwa na hasira. Ubingwa tunauchukua. Na kuambiaje? Mark my words. Mwezi wa 4 si wa 3 mwakani tunacheza nao. Kakangu, mwezi wa 4 si wa 3 mwakani tunacheza nao. Dirisha dogo litakuwa limefunguliwa, si ndio?
Na Mpanzu atakuwepo.
Mpanzu atakuwa anacheza. Na kuahidi kakaangu, namtia goli.
Kwa sababu ya kufungwa leo ilikosekana kwa Mpanzu.
Alafu ubingwa anachukua. Hamna, yani nasema tu kwamba unajua kuna sehemu, ngoja tu niseme ukweli eh. Leo kuna sehemu kidogo kocha alikuwa anakosea. Ushamwona Kibu amepoteza mpira, wewe umtoe. Unamtoa Shomari na mwingiza Kijiri wai. Sio Kijiri anakataa penalty ya wazi. Tumefunga goli wanatufutia. Sio wenyewe tulitoka kimchezo, sisi ni binadamu. Tulitoka kimchezo, mentally hatukuwa hapo. Na ndio maana hata Yanga wamekuja kutufunga dakika 87. Wamechukua advantage, tushatolewa kwenye mchezo wakatufunga. Kwa nini hawakutufunga kipindi cha kwanza? Tumechoka. Basi kama vipi walete hata marefa wa Rwanda, waende hata nchi za nje wawalipe.
Hapo walete hapo, lazima
Hizi hela wanatumia kuwalipa marefa, wawalipe hao wengine. Tumechoka, kila siku tunaumizwa sisi. Tushaangusha pointi 5. Ligi bado, tunajua ligi bado, lakini bado ni ngumu kwa sababu mpaka sasa hivi tunasema ukweli, GSM anadhamini timu 7.
saba na nini, ni vigumu sana Simba kushinda mechi.
Ni kigumu sana Yanga kupoteza point. Ni kigumu sana Yanga kupoteza point, lakini
Kwa nini na Simba GSM anaidhamini?
sina dhamini na Mo.
Lakini mechi ya 4 mfululizo mnapoteza.
Ndio maana nakwambia kakangu, leo ukiangalia statistics za Simba tumecheza vizuri sana. Ndio maana nikasemaje, kwa nafasi hii
Hata kocha leo hamlaumu, hakuna anayelaumiwa.
hata hatujacheza vibaya kakangu. Hatujacheza vibaya.
Kwa hiki kinachoendelea sasa, mnahisi ubingwa mliopoteza misimu mitatu mfululizo mtauchukua?
Tutauchukua.
Kivipi?
Tutauchukua.
Mshaanza kelele mapema.
Yaani kaka, wanavyozidi kutufanyia figisu ndio tunazidi kuwa na hasira. Ubingwa tunauchukua. Na kuambiaje? Mark my words. Mwezi wa 4 si wa 3 mwakani tunacheza nao. Kakangu, mwezi wa 4 si wa 3 mwakani tunacheza nao. Dirisha dogo litakuwa limefunguliwa, si ndio?
Na Mpanzu atakuwepo.
Mpanzu atakuwa anacheza. Na kuahidi kakaangu, namtia goli.
Kwa sababu ya kufungwa leo ilikosekana kwa Mpanzu.
Alafu ubingwa anachukua. Hamna, yani nasema tu kwamba unajua kuna sehemu, ngoja tu niseme ukweli eh. Leo kuna sehemu kidogo kocha alikuwa anakosea. Ushamwona Kibu amepoteza mpira, wewe umtoe. Unamtoa Shomari na mwingiza Kijiri wai. Sio Kijiri sio mchezaji mbaya, lakini alichokifanya kocha ni kama anaenda kudefend. Yanga ni timu kubwa, ni timu nzuri, wanashambulia muda wote.
Mzee wangu, mbona ulikuwa unamwangalia dada kwa uchungu sana akiongea?